Pia niwajulishe kwamba tumemaliza sasa hivi muda si mrefu kikao cha kamati ya uongozi ya Bunge ambapo tulikuwa tunatathmini na kuangalia shughuli zetu, ambapo tumekubaliana kwamba basi tumalize shughuli za bunge hili la 11 tarehe 19 mwezi wa 6, ambapo panapo majaliwa basi Mheshimiwa Rais anaweza kuja la 11 rasmi. Ratiba ya mwanzo haikuwa inaonyesha hivyo kama mnavyofahamu. Badiliko hili linatokana na ukweli wa kwamba tuna utamaduni wa mabunge ya Afrika Mashariki bajeti zake kusomwa siku moja, lakini kwa sababu ya janga hili la corona na kwamba wenzetu Burundi wako katika uchaguzi hivi sasa tunavyoongea, kwa hiyo bunge lao halipo mpaka wabunge wapya watakapochaguliwa. Bunge la Uganda wao wataanza vikao tarehe 4 Juni. Bunge la Kenya Senate ndio inakutana kidogo, lakini ile bunge la kawaida ambalo spika wake ni Mheshimiwa Justin Muturi ambalo ndio hushughulika na bajeti lenyewe halijaanza kukutana, lakini litaanza muda si mrefu. Kwa hiyo mawaziri wa fedha wamekubaliana kwamba tarehe 11 mwezi Juni iwe ndio siku ya kusoma bajeti. Kwa hiyo na bajeti ya Tanzania nayo itasomwa tarehe 11 mwezi wa 6. Patakuwa na mjadala wa bajeti, alafu tutafunga tarehe 19 mwezi wa 6. Kwa hiyo nimeona niwaite